Vijana wa Tanzania ni miongoni mwa makundi ambayo yamekuwa yakipata wahisani na wadau wa kuwasaidia kutoka nchi mbalimbali. Na leo hii kuna taasisi moja kutoka Ujerumani ambao nao sasa wanaungana na wadau wengine kutaka kuwasaidia vijana wa Tanzania. Je, lengo lao ni nini na wanataka kuwapeleka wapi vijana hawa wa Tanzania?
Habari everyone, my name is Oliver. I'm the managing director of the Westerwelle Foundation, normally based in Berlin, but over the last couple of months I've been here many, many times, and I fall in love with Tanzania, the people, and I'm very excited to be here celebrating the startup ecosystem and celebrating the launch of the Westerwelle Startup House Arusha. This startup house is a one-stop center for entrepreneurship in Arusha. This means here startups receive access to resources, infrastructure, networks, and expertise needed to grow their businesses and to help turn their ideas into sustainable businesses. For us as Westerwelle Foundation, we're based in Berlin. We're a foundation which aims to empower entrepreneurship and to empower entrepreneurs across Africa and across emerging markets. We are running two startup hubs, one in Tunis and one in Kigali, and now very excited to run our third startup hub here in Arusha. This project here is the result of a cross-continental partnership between two organizations that were aligned on their vision of supporting entrepreneurs in Tanzania. On the one hand, our organization, Westerwelle Foundation, and on the other hand, Ubuntu Hub, which is a hub that was set up here by Collins Kimaro and Carolyn Kandusi, with a mission to tackle youth unemployment through entrepreneurship. Together, we have joined forces, combining international networks and local expertise to set up Westerwelle Startup House Arusha.
Lakini vijana nao wanasemaje kuhusiana na namna ambavyo wanapokea fursa hizi? Mara nyingi tumezoea kuwaona vijana wakilalamikiwa kwamba wao wamekuwa kidogo hawawezi kumudu zile fursa ambazo zinatokea, zikiwemo hasa fursa za kuweza kujiongezea kipato. Na tumeshuhudia namna ambavyo baadhi ya vijana wamekuwa wakibebeshwa lawama na kila kundi kwamba pengine vijana wanapenda maisha mepesi, vijana hawapendi kufanya kazi ngumu, lakini pia vijana wanapenda raha zaidi kuliko pengine kuvuja jasho.
Ukweli kabisa wengi hawafanyi. Kwa hiyo unamwambia kijana fanya kitu fulani, lakini wewe mwenyewe ufanye. Kwa hiyo mwisho wa siku kijana anaona kama yeye afanye na mimi sitafanya, au nitakifanya ninavyokiona mimi. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto, na ndio maana nisema ni changamoto ya pande zote mbili.
Tunatokaje hapo sasa kwa muonavyo mimi?
Cha kwanza kabisa mimi nadhani ni kubadilisha mtazamo, kubadilisha mtazamo, na mtazamo unabadilishwa kwa elimu. Maana yake sio elimu ya darasani, ila kwa kupewa taarifa sahihi. Lakini pili ni kujaribu kuwahamasisha wale ambao wanahusika kuweza kusaidia kufanyaje kufikia yale malengo. Mfano, taasisi mbalimbali ambazo zinatoa elimu kwa vijana kuhusu mambo kama haya zinatakiwa zifanye kazi ya ziada kuhakikisha wanafanyaje, wanawasaidia vijana kuweza kufika malengo yao kabisa.
Waonyeshe mfano kwa vitendo. Sema mwenyewe.
Waonyeshe mfano kwa vitendo.
Kama wewe sasa unafanya jamani kwa vitendo.
Yes, kama Wesha.
Vijana ni kweli wengi wana mawazo yenye tija sana na vitu vizuri, lakini wanapata shida ya kuendeleza mawazo yao ili kufika kwenye biashara ambayo itaweza kuwa endelevu. Kwa hiyo tunaona kwamba changamoto ni hiyo, kuwa na access na resources, kuweza kupata rasilimali ambazo zitaweza kuwasaidia kweli kukuza biashara zao, ikiwemo mitaji, ikiwemo ujuzi kwa zaidi kwa za vitendo kulingana na kutofautisha na kujifunza kupitia nadharia, na pia network. Wanasema network is net worth. Kwa hiyo pia ni rasilimali muhimu sana.
Vijana wengi wanalalamikia kwamba sasa hivi hawapendi kazi ngumu, wanapenda maisha mepesi, wanapenda mafanikio ya haraka, hawapendi kuvuja jasho. Hili ninyi mnalionaje na mtalidhibiti vipi?
Tunaomba tupinge hilo kidogo. Tunaamini kwamba kweli kuna vijana ambao wana changamoto hizo, lakini kwa ukubwa vijana wa Tanzania wameamka, wana mwamko wa kuendeleza maisha yao, na unaona wanapambana kwa njia na rasilimali ambao wanazo kidogo wakiwa wanaanza. Kwa hiyo tunaamini kwamba wengi wapo ambao wana idea nzuri, ambao wana ari ya kujiendeleza wao pamoja na jamii zao, tushikamane mkono tuweze kuwa kwa pamoja.
Hao ndio vijana ambao tunategemea, ama wakati mwingine tunawaita ni taifa la leo, wakati mwingine wanasema hapana, ni taifa la kesho. Wanazungumza namna ambavyo wao wanaona uwezeshaji unavyofanyika, unavyowasaidia, na pia wana mitazamo yao. Sasa ni changamoto kwa wale ambao wamekuwa wakiendelea kuwasaidia vijana, Na kubwa zaidi wanasema wakati mwingine nao mwasikilize, kwa sababu nao wana mtazamo wao. Kutoka hapa jijini Arusha, naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.